Seneta wa Narok, Mheshimiwa Ledama Ole Kina ambaye
Emairorokino taa pookin. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, President William Arap Ruto, karibu nyumbani. Si hapa ndio nyumbani? Weyelele oshi Ledama. Ente sifu siye. Yeah. Idolta Ledama. Nyornyoro Ledama. Basi. King'as ashukoki Enkai enashe sapuk oleng. Amu etadamua yiok ore pikitii ene taata naa tenkaraki enkerai ormaasai naisula neeku ninye enekwe ashu enedukuya peegeluni anaa PS tena serkali. Ore oltung'ani likishukoki enashe sapuk oleng naa oltasat apa lemekure eetae aa Raila Amolo Odinga, oloitore enkop President lang William Arap Ruto. Mee ninche? Amaa enashe olewa mee lasima neishori? Basi lasima naa nikincho. Ore taata ore ng'ole paajoki paoshoki Mheshimiwa Parene esimu naajoki kayieu nailotu alotu abaiki Irmaasai, naing'ua nkolati ainei pookin najo lazima nabau ene. Nitabadilisha kwa Kiswahili, ngoja kidogo. Ore aitashe tene ainining'o ntokitin kumok oleng naagira aimaki, ntokitin kumok oleng naagira aomonu, kake meeta enikinko tenikitum tenemetii indamunot ang ewueji nebo. Ore apa ewueji netung'aikie yiok Raila naa ele payian loji William Arap Ruto. Naa tenikipik indamunot ang pookin ewueji nebo naa ikitum pookin nikiyieu. Ebaiki neetae looponu alej ntae nejoki ntae oyie keshosho ntae ena, nebaiki dii nitumutumu, kake etejo apa ledukuya mee tumoto nagol barata. Naa ina paayieu nasai enkaji e papa o yieyio te pooki wueji nitii, taleenoi orgisoi lenchashur. Tadamu ele payian loewuo aishopoki ntae inkilani. Atoning'o enchitirata oleng, atoning'o Mheshimiwa Peris egira aimaki esiai enkulukuoni. Kake kayieu najoki sii ntae Irmaasai, entapal ena peepeeno nigirara amir enkop. Amu ntae dii loogira ayaki ate ena nyamali. Ashu mee ntae? Oyie amaa dii nimirimiri enkop inyi niponunu aishir aajo woi woi naa ntae loomirita. Mee enikash nibok Enkai peetum kenya abulu? Basi ayieu naa najoki ntae ena. Atumuta taa apa nanu Ledama ajo ele payian nanu ajing enkoriong. Naewuo apa enakop olapa liong'uan. Ore dii paalo nikiponu aikumurja orpayiani. Kake ore apa entoki nayawua naa entaisere enkoitoi namayiana natodua naa tena serkali e William Arap Ruto. Ore apa paiteru entoki naji empowerment ninye taata esujua ena serkali pookin, ashu mee ninye? Ketu aisho ntae irmong'i, naisho ntae nkishu, iloing'ok, nalotu enewueji ajoki ntae ene taa newang. Ninye taata ajoki Irmaasai pookin toolubot pookin, oyie miwuatuwuata taa ene taake maima maishoo ele payian enchunet. Nikishukoki nyoo? Enashe. Mee nejia? Kayieu sii enadol toonkaik inyi tenaa indipa ina nitudung'o pii aajo ele payian ake. Ilepie taa nkaik. Your Excellency, mimi nimefurahi sana kuja hapa. Wakati nilikuwa hapa mwezi wa 4, tulikuja tukakorofishana kidogo pamoja na semeji yangu Ole Lenku, wakati mimi nilileta hapa empowerment, lakini nilifurahi sana ya kwamba hiyo empowerment ndio sasa serikali imefuata, na hao watu kila siku wanalia empowerment, na sisi tunatoka kwenye umaskini. Mheshimiwa Junet amezungumza kitu ambaye ni ya maana sana. Kuna watu watapeli huko wanarukaruka wanasema ati ODM inakatika mara mbili. Wacha niwaambie, ODM inasimama imara. Na sisi kama ODM hatuendi kuketi na UDA kama subordinates, tunakuja kama equal partners.
Ndio tuweze kutengeneza serikali ambaye itakuja 2027. Sisi tutahakikisha ya kwamba hakuna miaka ingine tutakaa nje ya serikali, tuko ndani ya serikali. Na ndio basi sisi tumesema tunaunga Mheshimiwa William Ruto mkono ili tuweze kwenda. Na wengi wanauliza ni kwa nini. Na mimi nataka kuwajibu tu. Ile jambo ambayo Junet amezungumzia hapa about infrastructure bill ambayo inakuwa proposed, let me demystify it further for you. Mheshimiwa Peris hapa amesimama, Mheshimiwa Pareno amesimama hapa, na waheshimiwa wote including my brother kutoka Marekani ambaye ni MP wenyu hapa, akasema tutengenezee barabara. Hiyo infrastructure fund saa hizi ile maono ambaye president ako naye ni kuhakikisha kwamba ametengeneza 2500 highways kilometer road na kutengeneza 28,000 rural roads. Bila hiyo pesa mtapata hiyo barabara? Sisi tumekuwa ni watu ambaye our minds have been colonized, ambaye tunaomba tu huko nje. Sasa kiongozi akikuja aseme hapana, wacha tu tap into credit, into private equity ya Kenya tuweze kuinua. Unasikia wengine huko wanasema oh, ati oh, hii kitu ni mbaya. It is not. It is being independent and fully defining what independent is all about. Narok County huko sisi tumepewa airport, international airport. Hiroshi Junior, ngoja kidogo. International airport. Sisi Narok huko tumepewa 98 kilometers of SGR. SGR railway 98 kilometers. Sisi huko Narok tumepewa highways, tarmac roads. Alafu kuja uniambia ati niende nikafuata watu wengine ambaye hata hawezi kusimama kusema wametengeneza barabara ya kwenda kwa mazao. I will never do that. I am focused, na hiyo ndio nakuja kuwaomba nyinyi. Tushikane vizuri so that kwa hii miaka 10 after that ndio tutasema we will weigh, tuseme President William Ruto alifanya nini na ile nguvu ambayo tulimpatia. Your Excellency, sometimes I feel so sorry for you. Kila mahali unaenda nipe, nipe, nipe. Lakini ni wachache watarudi kusema asanti. Mimi nasema asanti. Asanti zangu za dhati kwa sababu umekumbuka hawa Maasai. Tarehe 6 mwezi wa 3 mimi nitakusanya Maasai zaidi ya 20,000 Narok, tuweze kuweka direction mzima mzuri ya kuhakikisha ya kwamba watu wote wa Maasai wote, na naomba mahali muko, hakuna kuangalia nyuma. Hapa ndio sisi tuko na hapa ndio tutabaki. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa nataka kualika waziri wa Kiswahili na Energy, inaitwa nini? Kawi. Waziri wa Kawi na mambo ya stima na kila kitu, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi. Aje wasalimie, then ita governor. Eh? You introduce the PSS, then call the governor.
Yes. Your Excellency, mine will be very brief. Your Excellency, before I say anything, allow me to introduce the colleagues of Madam Judy Pareno who are here with us. And these are principal secretaries, starting, of course, with the Deputy Head of Public Service, Mr. Amos Gadesha. Mahali huko, hebu simama tu uonekane. Na tunaye Katibu Mkuu wa Medical Services, Dr. Ouma Oluga, na Katibu Mkuu wa Tourism, Bwana John Ololtua, Principal Secretary for Irrigation, Bwana Ephantus Kimotho.